Waka mzee. Ng'ara Makurumla ng'ara. Ng'ara zahanati ya Makurumla ng'ara.
Jumuiya ya Wazazi Wilaya Ubungo kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM hii leo kimeshiriki zoezi la usafishaji na upandaji miti, lengo kuu ikiwa ni kuadhimisha wiki ya mzazi kwa kuhamasisha jamii kuhifadhi mazingira katika kituo cha afya Makurumla jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti mbele ya KiAtU TV, Popote Tunakanyaga na ni Mwanga kwa Jamii, katibu wa jumuiya hiyo Mheshimiwa King Rashidi Mlanga, ambaye ni katibu wa elimu, malezi, mazingira na uchumi wilaya ya Ubungo, amewapongeza na kuwashukuru wanajumuiya wote kwa umoja waliouonesha na kusema uhai wa viumbe hai kama mwanadamu unategemea zaidi mimea.
Kweli kabisa lazima tukubali kitu kimoja. Uhai wetu wa dunia yetu na nchi yetu unategemea sana ukijani. Na hili ni mojawapo ya utekelezaji wa agizo la Makamu wa Rais kwa kupitia idara yake ya mazingira kutekeleza hili ili angalau tuwe dunia salama, dunia ambayo ina amani na dunia ambayo tunaweza tukaishi kirahisi. La pili, hii ni mojawapo ya majukumu yetu ya utekelezaji ambayo tuko nayo katika kutimiza azma yetu ya wiki ya wazazi. Tukasema hapana, wiki ya wazazi lazima tufanye shughuli zote za kijamii. Mojawapo ni usafi ambao tumeufanya katika zahanati hii ya Makurumla. La pili, lazima tuweke dunia salama kwa kupanda miti. Na bado zoezi hili linaendelea kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa kuanzia tu tumeanzia hivi, lakini tutatembea kila kata. Hii ni zoezi endelevu ambayo maadhimisho yake ni tarehe 4 mwezi wa 4. Kwa hiyo mimi nawaomba wana CCM wa Tanzania kwa pamoja, hii ni kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
KiAtU TV kikabisha hodi na kukanyaga ndani ya ofisi ya mganga mkuu wa kituo cha afya Makurumla kutaka kujua wameupokeaje ujio wa Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi CCM. Na huyu hapa ni afisa muuguzi mfawidhi Bi Mary Simon Masanga, zaidi ananena.
Kwa kweli siku ya leo tumefurahi sana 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 sisi watu wana Makurumla Health Center kwa ujio huu wa wenzetu wana Chama cha Mapinduzi kuja kututembelea mahali hapa, na si kutembea tu ila kuja kutusaidia usafi wa mazingira. Katika kushiriki katika kufanya usafi katika kituo chetu, kwa sababu ukifanya usafi maana yake umeweka mazingira safi na salama. Kwa hiyo watu hawezi kupata maambukizi kwa njia kwa magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa ajili ya uchafu wa mazingira. Tena tunashukuru kwamba kwa kufanya kazi pamoja na sisi wamefungua milango pia, wamesema tushirikiane katika mambo hata ya utendaji, kama tuna shida tuziongee pamoja. Hili ni kubwa zaidi, kwa maana watu mnapokaa pamoja mkashirikiana katika kutatua tatizo, ili tatizo linakuwa sio tatizo tena na linakuwa linaisha mara moja.
Aidha, mwenyekiti wa kata Ahmed Rajabu Mgwami, kabla ya kughairisha shughuli hii, ametoa ahadi mbele ya mganga mkuu wa zahanati ya Makurumla kwa kusema:
CCM oye! Jamani, lakini na sisi tunamwahidi wazazi Makurumla tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote litalotokea, na tunamwahidi kwamba tatizo lolote litalotokea ambalo linahitaji msaada wetu kama wana Makurumla, sisi tuko naye pamoja, yeye asishindwe kutupa taarifa. Na ili zoezi sio mwanzo, ili zoezi litakuwa ni zoezi endelevu katika Makurumla na hapa kwenye zahanati, na tunategemea baada ya miti hii tutaleta na miti ya matunda ambayo itasaidia hata kuongezea protini katika mwili.
Mtazamaji, katika zoezi hili la usafishaji mazingira na upandaji miti uliambatana na mjumbe wa UVCCM, kamati ya utekelezaji wazazi wilaya Ubungo, katibu wa wazazi na mwenyekiti wa tawi la Makurumla Bi Zainabu Ahmed Mtenza. Kutoka katika zahanati hii ya Makurumla Mburahati jijini Dar es Salaam, Hussein Habibu Kinana wa KiAtU TV.
Popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii.